Maoni hayo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNNews au ukitumia hashtag Kivumbi2017. Tutakuwa tukiangazia hapa studioni. Tayari wageni wetu wako tayari kutuchambulia na kutufafanulia itakuwa vipi. Je, itakubidi wewe mwenyewe kusafiri kwenda mashinani kumpigia kura rais ama itakuwa vipi? Tutakuwa tukiangazia hayo baadaye katika mahojiano yetu. Uchaguzi mkuu uliopita haukuzingatia katiba, ulikuwa na dosari chungu nzima. Hivyo basi ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta ni haramu. Si maneno yangu hayo, bali ni ya Jaji Mkuu David Maraga ambaye ameongoza mahakama ya juu zaidi kufutilia mbali uchaguzi mkuu uliopita ambao IEBC ilitangaza kuwa Rais Uhuru Kenyatta alishinda. Majaji David Maraga, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala na Isaac Lenaola walikubaliana kuwa uchaguzi uliofanywa haukuwa wa huru na haki. Ni Kwambua anaarifu.
Request the Honorable.
Baada ya kuwa faragani kwa siku mbili wakiandika hukumu ya leo, majaji wote sita ambao ridhaa ya Wakenya ilikuwa mikononi mwao walifika mahakamani kusema wanayojua kuhusu kesi iliyowasilishwa na kinara wa NASA Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita yaliyoonyesha kuwa Uhuru Kenyatta alishinda. Hata hivyo, majaji wanne kati ya sita wakakubaliana kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na dosari nyingi, uliendeshwa na IEBC kwa ukiukaji mkubwa wa katiba miongoni mwa mambo mengine.
The decision of the court is that the first respondent failed, neglected, or refused to conduct the presidential election in a manner consistent with the dictates of the Constitution and inter alia the Elections Act, Chapter 7 of the laws of Kenya. Number two, as to whether there were irregularities and illegalities committed in the conduct of the 2017 presidential elections,
Majaji Njoki Ndung'u na Profesa Jackton Boma Ojwang walipinga kauli ya wengi na Jaji Mkuu David Maraga akawapa nafasi ya kujieleza.
I respectfully disagree with the decision of the majority, and in accordance with Section 26(2) of the Supreme Court Act, I will issue my full dissenting judgment within 21 days.
I would dismiss in its entirety the petition which came up before us, as it was devoid of requisite supporting evidence, just as it did not rest upon the pillars of the Constitution, the ordinary law, or the pertinent elements inherent in the configuration of a democratic election.
Na kwa sababu hiyo, Jaji Mkuu David Maraga akasema uchaguzi urejelewe siku 60 baada ya hukumu ya leo.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void. Number two, a declaration is hereby issued that the third respondent was not validly elected, declared as the president-elect, and that the declaration is invalid, null, and void. Third, an order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination under Article 143 of the Constitution.
Maamuzi ya leo yanaacha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na kibarua kikubwa, kwani kikatiba inatakiwa kusimamia uchaguzi huo ambao mahakama imeuharamisha kwa awamu ya kwanza.